Hivi viungo vitakwenda kutukalia ushahidi, na ushahidi huu itakuwa ni wa maangamizo, si wa kwamba watakuwa ndio wanakutetea endapo ukivifanyia wao, na ushahidi unaonesha endapo mimi na wewe tuhakikisha kwamba vitakwenda kutukalia ushahidi wa kutuangamiza. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, ewe ambaye unayekwenda usiku wa saa 6 unakwenda kukata ndizi ya mwenzako, unakwenda kumlishia ng'ombe. Ewe ambaye unaondoka usiku wa saa 6 unakwenda kumbuguzi mwenzako, tayari anapumzisha viungo vyake, wewe unakwenda kumfanyia kila aina ya ufisadi ili asiweze kulala. Hakikisha ewe ndugu yangu Muislamu, hivi viungo hivi vitakwenda kukalia ushahidi kama anavyotuambia yeye mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Katika aya nyingine katika surati Fussilat aya ya 19 hadi aya 21, Allah anaendelea kutuambia kuhusiana na hivi viungo, wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila an-nar, na siku ambayo watakushanywa maadui wa Allah ila nar, kupelekwa katika moto, fahum yuzauna, watakuwa makundi kwa makundi, watakuwa makundi kwa makundi, hata idha jauha, hata idha ma jauha shahida alaihim sam'uhum, mpaka utakapoajilia wao moto, shahida alaihim sam'uhum, utashuhudia masikio yao, wa absaruhum, na macho yao pia atashuhudia, wajuluduhum, na ngozi zao pia zitashuhudia, bima kanu yaamalun, kwa yale ambayo waliyakuwa wakiyafanya huku duniani. Ndugu yangu Muislamu, tusijidanganye tukafanya maasi tukadhania kwamba ndio tunamshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maasi haya tunayoyafanya tutakwenda kuangamia sisi wenyewe na viungo vitakwenda kutukalia ushahidi. Hapo mwanadamu atasema waqalu lijuludihim, watasema kuviambia viungo vyao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatukalia ushahidi hali ya kuwa mimi nikichomwa na wewe itakuwa umo katika kuchomwa? Hapo viungo navyo vitasema antaqana Allahu alladhi, ametutamkisha Mwenyezi Mungu, alladhi, Mola ambaye antaqa kulla shay'in, anakitamkisha kila kitu. Si kwamba anatamka haya kwa kutaka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayenitamkisha. Antaqana Allahu alladhi, anatutamkisha Mwenyezi Mungu ambaye antaqa kulla shay'in, anakitamkisha kila kitu. Wa huwa khalaqakum, na yeye ndiye aliyekuumbeni awwala mara, mara ya kwanza huko duniani. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye mtarejezwa. Hapo mwanadamu ataona mimi sina vya kujitetea, hapa sina vya kujitetea, atapelekwa ndani ya moto. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu ya moto kwa rehema zake. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidini. Wewe ambaye unahisi unaenda kutia kama kura 50 ukadhani kwamba unawapata wale wenzako, la, unajipata wewe mwenyewe. Samahanini jamani, maana tunapozungumza mambo ya Uislamu kila mtu atakuwa anaguswa kwa wajibu wake alivyokuwa nao. Na wewe ambaye unayetoka mguu mosi mguu pili unakwenda kutekeleza tendo la zinaa ya kwamba unadhani Mwenyezi Mungu hakuoni, elewa ya kwamba hivyo viungo vyako vitakwenda kukalia ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ushahidi huo ushahidi wa maangamizo. Tumsikizeni Al-Imamu Al-Ghazali rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, anatuambia nini kuhusiana na viungo hivi? Waalam, anatuambia anna jamia a'dha'uka satashhadu alayka fi arasati alqiyamati bilisani taliqi. Anatuambia kwamba waalam, natambua, jua, anna jamia a'dha'uka, hakika ya viungo vyako, satashhadu alayka fi arasati alqiyamati, vitakwenda kukalia ushahidi katika kiwanja siku ya Kiyama, bilisani taliqi. Hapa watu wa lugha wanasema ikija bilisani taliqi, sio kwa ulimi, isipokuwa kwa lugha fasaha. Kwa maana hiyo kiungo kitakwenda kutamka, wewe mwenyewe utakwenda kustaajabu, hichi kiungo kinatamka leo. Ndiyo Allah tayari ameshakipa nini amri kitamke. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidini kuvichunga viungo vyetu. Allah ametupa viungo vya jicho, Kuna masikio, kuna mdomo, yani viungo vingi. Kwa kusema kweli, viungo viko vingi, lakini viungo hivi tujielewe ya kwamba tunapovitumia tuvitumie kwa njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoitaka. Kinyume na hivyo, tutakwenda kupata maangamizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa vile tumebakiwa na siku kama 29, leo ni mwezi mosi Shaabani, tumebakiwa kama siku 29. Tumuombe ni Mwenyezi Mungu atujalie, atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile atujalie tupendane Waislamu kwa Waislamu, tupendane majirani kwa majirani, tupendane ndugu kwa ndugu. Eh? Tunastajabishwa ndani ya ukoo wapo baba moja mama moja, inafika Ramadhani watu hawasemeshani, watu hawaulizani hali kwa kitu chochote. Halafu tunatarajia kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna malengo gani jamani? Allah yeye mwenyewe anasamehe kadiri utakapokuwa umemkosea, ukirudia kwake anasamehe.